La Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya Kwaresma, na katika Dominika ya leo tunaambiwa tufurahi. Iko tofauti na hizo zingine ambapo tulikuwa tunajichunguza ndani ya maisha na mioyo yetu. Na leo tunafurahi kwa sababu wokovu wa Kristo ni mwanga katika maisha yetu. Yeye amekuja kututoa katika giza, amekuja kutubadilisha ili tutembee katika mwanga wake. Kama jinsi tulivyozaliwa katika dhambi, ni ishara tulizaliwa katika giza. Lakini ujio wa Kristo katika maisha yetu ni kutuletea mwanga wake. Tunatembea katika mwanga wa Kristo. Basi tuombe leo kwa Dominika hii ili tuweze kuondolewa upofu wetu, tuweze kufunguka macho, tuweze kufunguka akili, tuweze kufunguka katika hali ya kutenda mema, tukijua kwamba Kristo ndiye mwanga wa maisha yetu, wa familia zetu na yote ambao tunayafanya. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 6 hadi ya 7, 10 mpaka 13. Na ni wakati ambapo Mungu alimtuma Samueli katika familia ya Jese kwenda kumchagulia mfalme. Tunaona kati ya hawa wana saba wa huyu Jese hakuna mmoja aliyempendeza Mungu, ingawa alipendeza Samueli kwa nje, walipendeza watu kwa sababu ya umbo wao, lakini tunajua Mungu hakupendezwa na hata mmoja. Na kukaletwa kijana mdogo ambaye alikuwa na umri wa miaka 12 aliyekuwa anachunga kondoo, alikuwa mchungaji, na akaenda kuletwa, na huyo ndio ambaye aliweza kuchaguliwa na Mungu. Samueli akamwagia mafuta na akawa mfalme. Tunaambiwa Roho wa Mungu alimjia Daudi na akamjaza nguvu. Sisi wote tumealikwa, tumeitwa na Mungu, tumechaguliwa tu wana na watu ambao wanampendeza Mungu. Lakini katika maisha haya tunajua Mungu ndiye anayekuchagua, sio watu wanaokuchagua. Mungu ndiye anakubariki, sio watu wanaokubariki. Mungu ndiye alikupatia ile familia na uko. Mungu ndiye alikupatia mke na mume, lakini sio watu waliokupatia mke na mume. Kila mara watu wanapenda kuangalia vitu vya nje, lakini Mungu anatuangalia, anatujua. Watu wanaweza kuona kwamba hauna maana, lakini mbele za Mungu uko na maana. Mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo unafanya, lakini watu wanakudharau, wanaona hujasoma, wanaona familia yako ni kama imelaaniwa, wanaona kasi yako ni ya aibu, wanaona jinsi unavyovaa, jinsi unavyoongea, wanakudharau. Wewe usijidharau. Mungu ndio anakuweka wahi, Mungu ndio anakupatia yale yote ambao uko nayo. Wanadamu wamejaa madharau. Watu wanakuchekelea jinsi unavyokuja misa, wanakuchekelea jinsi ulivyofunga ndoa yako, wanakuchekelea ile kazi ambayo unafanya, jinsi unavyotoa sadaka yako kidogo, jinsi unavyotoa fungu lako, jinsi unavyoalika watu katika jumuiya. Hayo yote watu wanaweza kuyadharau, lakini usijali. Watu wanakuchekelea, lakini Mungu anakubariki. Usisikize maneno ya watu jinsi wanavyokusema. Usisikilize maneno ya watu wanavyoongelea familia yako ama ndoa yako ama mume wako ama mke wako. Wewe usijali, juu ya kwamba neema za Mungu za tosha, na ukimtegemea Mungu ataweza kukuinua katika maisha yako. Na hili wazo ndio hiyo hiyo ambayo tunaiona katika Injili. Tunaona huyu aliyekuwa na ukoma, na Injili ya leo inatoka mwinjili Mathayo Yohane sura ya 9 aya ya kwanza hadi 41. Kuna huyu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, na hawa wafuasi walikuwa wanamuuliza Yesu, huyu ni yeye alizaliwa hivi ama alitenda dhambi? Lakini cha umuhimu sio jinsi alivyokuwa, kwa sababu wao walikuwa wanajazwa na madharau. Lakini kwa neema za Mungu huyu Yesu alijibu kusema ya kwamba huyu hakufanya kosa.
Kwa hivyo akaenda kinyume na vile walivyowatarajia. Lakini Yesu akafanya kitu cha muhimu. Alitema mate chini, akafanya tope, akampaka juu ya macho ya huyu kipofu na akamwambia, nenda kanawe katika bawa la Siloamu. Kwa hivyo Yesu akafanya jambo, huyu kipofu akaamini na akafanya vile Yesu alivyomwambia, na tunaambiwa baada ya kufanya hayo alirudi anaona. Katika maisha yetu tumezaliwa tukiwa vipofu. Katika dhambi tuko vipofu, lakini ndani ya Kristu sisi tumejaliwa kuona. Lakini licha ya haya, kuna watu wengi ambao wanakusonga katika maisha yako, na ndiyo hapa tunaona hawa waandishi na hawa Mafarisayo walikuwa wanazidi kumuuliza huyu kipofu, hebu tuambie ni ulipona aje? Kwa sababu hakuona kwamba Yesu anaweza kumponyesha. Lakini kuna jambo la muhimu ambayo huyu kipofu alifanya. Yeye alisisitiza ya kwamba aliponyeshwa na nabii. Hakusita kusema vile Mungu Yesu amemfanyia katika maisha yake. Ingawa alikuwa anataka aseme kinyume, lakini yeye alisema kwamba kile anajua ni kwamba hata kama Yesu ni mdhambi kama vile walivyokuwa wanasema, yeye alikiri ya kwamba yeye ni nabii. Na hapo akasimamia ukweli huo na huu licha ya kwamba karibu atupwe nje ya hii sinagogi. Na sisi pia katika maisha yetu kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu. Kuna mambo mengi Mungu amekufanyia katika kazi zako, katika biashara yako, katika ndoa yako. Lakini mara ngapi ambao unasimama kidete na kusema kwamba kwa kweli haya yote umefanyiwa na Mungu? Mara nyingi tunaogopa watu. Mara nyingi hutaki kusimama mbele za watu usali. Hutaki kusimama mbele ya watu usome Biblia. Hutaki kusimama mbele ya watu uweze kufanya kazi hapa kanisani. Unaongopa. Kwa nini uongope na Mungu amekujaza nguvu katika maisha yako? Kwa nini uongope watu wakati unapoishi vyema katika ndoa yako? Kwa nini uongope watu wakati ambao unataka kubadilisha ndoa, unataka ubarikiwe ndoa yako, wakati ambao unaleta watoto wao kanisani? Kwa nini uongope saa hizi ni wakati wa uchaguzi? Kwa nini uongope kuchaguliwa kuwa kiongozi? Kwa nini uongope wewe mwenyewe kuitisha misa katika kanisa lako? Kwa nini uongope kwenda kuomba toba kwa ajili ya dhambi zako? Wakati ndio huu tunaambiwa kwamba acha kuongopa watu. Haya maisha unayoyaishi siuishi kwa ajili ya watu, unaishi kwa ajili ya zile neema Mungu anakujalia katika maisha yako. Acha kuongopa, kiri ya kwamba Mungu ndiye amekutendea yale yote ambayo amekutendea katika maisha yako. Mungu ndiye huyo huyo ambaye amekuneemesha katika hiyo kazi ambayo wanaidharau, amekuneemesha katika hiyo ndoa wanaidharau, katika huyo mume na huyo mke unakaa naye, ni Mungu amekupa hizo nguvu. Kwa hivyo simama imara katika imani yako, simama imara katika ushuhuda wako, simama imara. Watu watakuwa na watakuwa wanakusumbua, watakuwekea vitu vingi mbele yako, wataweza kukusemea mabaya, wataweza kukutukana, wataweza kukudhihaki, lakini usiongope. Simama imara katika imani yako. Na hii ndio wazo tunakumbushwa katika somo letu la pili. Somo letu la pili linatoka katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Anatuambia kwamba zamani tulikuwa watu wa giza, lakini sasa tumekuwa mwanga katika Kristo, na hivyo basi tuweze kuzaa matunda ya Roho ambao ni wema, ufadhili pamoja na ukweli. Na hivi tunaambiwa tusiweze kukubali kushiriki matendo ya giza, lakini tuweze kushiriki matendo ya mwanga, kwa sababu kama tutaweza kuwa katika giza, siku moja hayo ya giza yataweza kuonekana. Tushirikiane katika matendo yale ambayo ni mema. Na hapo ndio tunakumbushwa kwamba kama tuko ndani ya Kristo basi tuko katika giza, na kama tuko ndani ya Kristo tunatembea katika mwanga wake. Wewe wakati ambao unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu uko katika giza.
Wakati ambao unaongozwa na unafanya mapenzi ya Mungu, unatembea katika mwanga. Yule ambaye anakubali kutembea katika mwanga, ndio hapo tunaambiwa ni kama mtu ambaye amefunguliwa macho yake, ni kama mtu ambaye macho yake yamewekwa wazi. Lakini kama unatembea katika giza, ni ishara kuonyesha kwamba macho wewe ni kipofu, kwa sababu hujaruhusu huyu Yesu akufungue macho yake. Tunajua katika dhambi tulizaliwa vipofu. Katika dhambi hatungeweza kuona vizuri, lakini wokovu wa Kristo ndio huo huo ambao unafungua macho yetu ili tuweze kumuona na tuweze kumfuata kwa ukaribu. Tuombe leo ili huyu Yesu aweze kutuponya. Kila mmoja wetu tuko na giza. Kila mmoja wetu tunatembea katika giza. Kila mmoja wetu ni kama vipofu, hatuoni vizuri. Tunaweza kuwa tunafunguliwa macho ya nje ambayo yanapendeza watu, lakini mioyo yetu ukuta kwamba imejaa giza. Wakati ndio huu tuombe ili Yesu, huyu Yesu wetu aweze kutufungua, aweze kutuponya, aweze kutuwezesha ili tuweze kuona vizuri. Tukumbuke maneno ya Msaburi, anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tu katika malisho, na huyu Yesu ndio anatulisha katika maisha yetu. Mungu wetu ndio huyo ambao anatuondoa na anatuweka salama kila wakati. Tuombe basi ndugu zangu, ili tumpendeze Mungu, na zaidi ya hayo tusiweze kupendeza watu, lakini tujue yule ambaye tunapaswa kumpendeza ni Mungu peke yake. Tusiongope watu, tuongope yule Mungu aliyetuumba, ambaye kila mara anatutembeza katika mwanga wake. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Mungu mwema, tunajua tuko katika giza, tunatenda mengi ambayo sio mazuri. Tunaomba neema zako utuwezeshe, uweze kutufungua macho yetu, tutembee na wewe kila mara, na ule wokovu ambao umetupatia utufanye watoto wa mwanga. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.